Unaangalia Mido Focus TV, mziki na riziki.
E bwana, mambo vipi? Mido Focus TV. Leo tumekuja kwa Master Lukali Kodiwa maeneo ya Mbagala. Tumekuja kufanya naye mahojiano machache yanayohusu mziki wa Singeli ambayo ningependa mpenzi mtazamaji uweze kuyafahamu. Anaitwa Lukali Kodiwa au Lukali Nation, si jina geni katika masikio yako. Hebu tumpe kidogo mwenyewe atoe utambulisho.
Ibwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Lukalo Kodiwa almaarufu na wengine mmezoea kuniita Mr. Buibui. Nikiwa katika viunga vyangu au kiwanja changu cha Mbagala, nimepata ugeni wa kutembelewa na Mido Focus TV, nikiwa kama mdau ama mpenzi wa tasnia hii. Nipo naye hapa katika kuuliza maswali yake machache au marefu zaidi, na mimi nipo kwa ajili ya kuyajibu katika kuhakikisha tunafanya ama tunapata kilichokuwa bora, kwa sababu miziki na riziki.
Yes. Na maswali naye machache ambayo mpenzi mtazamaji nataka uyafahamu, hata mimi pia siyajui majibu yake, ila yeye ndo ana majibu ya maswali yetu. Mido Focus TV, mziki na riziki. E bwana Lukali Kodiwa, tuna maswali kadhaa tu hapa ambayo tunaomba utujibu. E bwana, kwanza kabisa ningependa kufahamu nidhamu za mziki kwa namna unavyojua wewe Lukali Kodiwa.
Sahihi, miziki ina nidhamu zake, na katika kila maisha ya binadamu usipokuwa na nidhamu basi huwezi kufikia yale mafanikio au malengo makubwa ambayo wenda unatamani kuyafikia, na inaweza ikawa loki ambayo usijue kwamba hii loki ni ya nini, kumbe ya upungufu wa nidhamu. Muziki una nidhamu zake, heshima, adabu na masikilizo yaliyokuwa sahihi katika wale watu waliokuwa sahihi. Kwa nini nasema hivyo? Hapo zamani huu muziki ulikuwa unaenda au unatafsiriwa kama ni muziki wa kiuni sana, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kubadilika, tunaona mabadiliko makubwa ya wasanii wa Singeli au jamii hii ya kizazi cha Singeli kikiwa kinabadilika katika muonekano, unajua katika lafuzi, lifestyle fulani ambayo wewe mwenyewe ukiifikiria au ukiangalia unaona kweli huku tunapoelekea sasa hivi ndo sahihi. Ila ukiongelea nidhamu, ujue kila mtu amekuwa katika maisha au familia ambayo anaijua yeye mwenyewe. Yaani kila mtu amekulia katika familia ambayo mimi naweza kusema Lukali alilelewa hivi au Mido alilelewa hivi, sijui nani kalelewa vile. Unajua katika kulelewa, katika malezi ambayo mtu umekuwa nayo, kwanza ndo yanachagua kwamba nidhamu yako iishi vipi au nidhamu yako itakuwa vipi. Mziki mgumu, na kama mziki mgumu usipokuwa na nidhamu huwezi ukaona urahisi wa mziki, kwa sababu wapo wasanii wengi wana vipaji ama walitrendi waliita, isipokuwa nidhamu ni moja ya kitu ambacho kimefanya kiwafiche kwenye tasnia hii ya mziki. Nidhamu ya vipi? Wapo waliotutangulia kwenye mziki au wanaofanya vizuri zaidi kwenye mziki au wenye mafanikio zaidi kwenye mziki. Ina maana kuishi nao fair haimaanishi kwamba wewe kwamba unajishusha au ujione uonekane sio kitu, unajua, isipokuwa kwamba kuishi nao fair na kuishi kwa nidhamu zidi yao inakutengenezea wewe taswira fulani ya kuyafikia mafanikio, kwa sababu huwezi ukamletea mtu kiburi, kwa maana kwamba na hali ya kuwa kwamba amekuzidi kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo hawezi akakushika mkono hali ya kuwa kwamba wewe ushaonesha mazingira ya kiburi.